Sababu mjomba aliniambia atanishughulikia lile swala, naona kabisa ameweza yani. Hivi kweli ndio nimeamini yani. Hata leo nimeng'aa vizuri, ashanipa nguo, kila kitu kiko sawa. Na mjomba mtu mzuri kabisa kwa kweli, alisema atanishughulikia, naona hivi kweli huyo demu ndio hiyo kabisa, ndio hiyo. Kwani mjomba mimi sikuombe, naona kabisa yamekuwa poa. Aiya mjomba, nakubali leo ndo nimeamini kabisa, kwani wewe ulikuwa mkweli kani, kwa mkweli yani. Sikuwa nimeamini kama mjomba anaweza nishughulikia hivyo kabisa. Aiya, kweli ndo nimeamini. Mjomba leo kweli ndo nimeamini kabisa. Ananitengenezea maneno alivyoniambia kama atanishughulikia. Ha? Kwa huyo demu nilikuwa namtaka sana yani. Yani kinoma yani. Sio sasa, yani nilikuwa sio karibu kwani. Leo ndo nimeona kabisa mjomba ametengeneza maneno. Nimekubali. Hiyo nimekubali kwa kweli. Alafu mjomba naona ni kama anamaliza kila kitu yani. Kama anamaliza kila kitu, ameshaweka kila kitu poa. Yani subiri tu anite anilee kama maneno yameshakaa sawa, kila kitu kiko fresh. Yani naona kabisa aiya. Hivi mjomba, leo ndo naona kabisa. Haya, ngoja nisubiri kwanza, tusubiri matokeo. Matokeo yatakuwa mazuri najua hapa, sababu mjomba ni mtu ninayemwamini hapa kwenye kijiji, wanamjua kila anayetaka kumtuma mtu ama anataka ushauri kidogo, yeye ndo anamshughulikia kila kitu. Anaona kabisa kila kitakuwa. Mjomba. Mjomba.
Hey.
Salamu alaikum mjomba.
Alaikum salam.
Niambie mama anakuaje mjomba?
Mambo ya kwa mazuri kabisa.
Najua leo kabisa leo taarifa itakuwa nzuri.
Ndio watokea wapi?
Mimi nilikuwa tu huko chini kwa juzurura kutafuta kazi hivi.
Eh. Eh. Kusha si ndio?
Au nimeng'aa natafuta hela ndio ning'ae vizuri.
Mambo mambo siku hizi naona unajiandaa vizuri.
Siku hizi kabisa naona wewe ndo chanzo bwana.
Naona siku hizi waanza kumeremeta sasa.
Wewe ndo chanzo. Si ndio maana nakwambia kila siku maana nafikiria mjomba kabisa kafanya kila kitu yani.
Mm. Eh. Kabisa.
Wewe ndio maana nakukubali.
Nikwambia na wacha hivyo. Mambo yatakuwa safi kabisa.
Pia wewe nakwambia kwa sababu hapa kijiji kote wanakujua wewe ndio babu wa mababu.
Mambo tuna ya, mimi ndo mjomba.
Kila anayetaka ushauri anatumwa kwako.
Kwa hii kijiji sasa ndo mimi mkuu sasa.
Kwa hiyo ndio natusaidia. Au mimi kama mimi najivunia kuwa mjomba wako kwa sababu yani lile jambo lilokutuma naona leo kabisa ndo nimeshuhudia na macho yangu kama umeshalishughulikia kabisa.
Eh. Yes. Swala gani?
Bwana, si unajua yule demu yule uliyekuwa naye hapa ndo demu huyo niliyekwambia. Ndo demu huyo.
Bwana.
Huyo ndo ananikula kichwa kila siku. Huyo ndo ninayemfikiria kila muda. Kwa hiyo mimi nimeona uko naye mambo yamekuwa mazuri kabisa. Yaani nimeona tu unanishughulikia. Hebu bwana nipe matokeo nasubiri hapa. Unajua yani moyo unahitaji, natamani sana kusikia matokeo kwa sababu nimekuona ulikuwa naye hapa. Kwa sababu ulikuwa umeniahidi lazima utanishughulikia swala hilo mpaka lifike mwisho. Kwa hiyo leo ndo nimeona yani umelishughulikia kabisa.
Hivi wewe wasema huyu mrembo mwenye ametoka hapa saizi huyu ndo
Huyo ndo huyo demu ndo kila siku ananikula kichwa, ndo naye kwambia sija kuchanganya mjomba.
wachanganya akili babu. Wewe hapana wewe.
Ujue hadi sasa nikimfikiria wewe sema tu mimi nipe majibu. Si nishakutuma na tayari nimeshaona umeshaongea naye babu. Niambie amekwambiaje? Niambie kwa kweli, unajua nasubiri matokeo.
Sawa sawa, wewe babu fanya aje? Unajua ni wewe kijana yangu.
Najua si ndio maana najivunia kuwa mimi mjomba wako.
Wewe usijali.
Niambie.
Mambo na yaandaa.
Si ndio hiyo sasa. Hiyo sasa ndio nataka kusikia yani.
Nimeanzisha. Si unasikia? Mimi nimeanzisha hiyo mambo na ni saizi mambo itakuwa sawa.
Yeah. Ndio. Kwa hiyo nikae yani
Na kutengenezea ndoa, eh?
ndio hiyo sasa.
Hivi wewe mjomba, mimi nakwambia kwa furaha nilionao kwa sasa hivi.
Hautaamini, hauwezi amini. Eh, kuwa na furaha tele, kula chakula kingi, mambo naandaa vizuri.
Yaani hata nafikiri hivi na venye nimeng'aa, yaani nimeng'aa vizuri na demu bado unanishughulikia ndiye nimpate.
Eh,
Na nafikiri hata wiki ijayo utanipa habari ya yani niambie nijiandae ndoa yangu, sio?
eh. Wewe jiandae, wewe mambo imekuwa sawa.
Eh, uniwezeshe na nataka uniwezeshe kabisa.
Wewe ili swala ukiachia mjomba hakuna tatizo lolote.
Eh. Najua si wewe mwana kijiji hapa wanakujua, kila anayetaka ushauri wewe ndio unamshauri.
Ah, hii kijiji bwana, mimi ndio wakupeana ushauri.
Kwa hiyo mimi najivunia kuwa mjomba wako.
Eh, usiogope, mambo natengeneza.
Eh, ndio. Nimeshukuru sana kabisa.
Alafu ndoa wewe lazima utaoa, lazima.
Eh, kabisa na kwa sababu siku hizi nakaa vizuri.
Eh, wewe. Sasa wewe
Sema tu ninachokihitaji kwa sasa hivi ni kazi tu.
fanya aje?
Hmm?
Wewe naomba uende, alafu hilo jambo uniachie mimi, nalizingatia kabisa,
Ndio. Mhm. Ndio. Sawa. Mimi mjomba nimeshukuru sana, hata nilikuwa napita kutoka huko chini tu.
na usiogope. Hata ukiniona na yeye usiogope, mambo natengeneza, natengeneza, natengeneza mambo ikuwe shwari,
Naona ndio. Kwa hiyo unamaliza kila kitu uweke sawa. Mimi nasubiri ndoa babu. Mimi ngoja nifikapo chini tuone itakuwaje.
haina mambo.
Nimeshukuru sana.
Ukuwe na mchana mzuri.
Poa poa pia wewe.
Sasa mambo natengeneza kabisa.
Poa poa.
Lamlana na haula. Eh, huyu binti ndo alikuwa anazungumzia. Hai, I have never seen that before. Hai, sasa mambo itakuwa sasa aje sasa? He. Hili swala limekuwa nzito. Sasa tutalitekeza hadi maneno yaisha. Haya ya. Lakini mi ndo babu, lazima nitaangalia mipango yote. Hili swala, huyu kijana huyu, hapo hiyo ni kitendawili kitamkuta, hiyo kitendawili kitamkuta hapo hivyo. Mimi kama babu siwezi shindwa huyo kipusa mrembo hivyo, alafu kijana mdogo aende naye. Hai.
Ah, hivi kweli ninavyoona mjomba naona amenishughulikia kabisa. Yaani nikikumbuka tu alivyoagiana na huyo demu. Ah, naona kabisa mambo yatakuwa sawa. Hivi sina shaka wala nini, mambo yatakuwa sawa kabisa. Ah, nikikumbuka nilipotoka nayo huyo demu, mara tukigombana, mara anipendi, mara nini, lakini leo ndo nimeona kabisa, amefika mwisho. Mjomba akafanya kila kitu amemaliza. Hivi mimi najua muda usiokuwa mrefu tu natangaza ndoa kwa jamaa, ndugu, marafiki. Eh, naona ndo hivyo kabisa. Lakini yani nitamuita jina gani? Mbona nilisumbuka sana kumpata huyu demu kabisa. Sijui ni jina gani nitakalo